Al Layla TV, elimu ya uhakika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam wa ba'd. Ima ndugu yangu Muislam, unako siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na Lailatul Qadr. Nini maana ya Laila na nini maana ya Qadri? Laila maana yake ni usiku na Al-Qadri maana yake makadara. Tunaposema Lailatul Qadri maana yake ni usiku wa makadara. Na ndani ya Qur'an kuna sura inaitwa Suratul Qadri, ambayo sura hii jina lake lina herufi 5 na aya zake ni 5, na ndani ya sura hii kumetajwa Lailatul Qadri mara 3, kama gisi Allah Subhanahu wa Ta'ala hutueleza katika sura hii, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada al-isti'adha, unaposikia isti'adha maana yake ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal basmala, unaposikia basmala ni bismillahi rahmani rahim. Allah anasema inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri, ni kitu gani kitakujulisha leo ni Lailatul Qadri? Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, huyo usiku wa Lailatul Qadri ni bora kulikoni miezi 1000. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika hutoka juu mbinguni wakija pamoja na malaikatu ruh ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Ana mabawa 6,000 na siku hiyo mabawa yote anakuwa ni mwenye kuweza kufungua. Biidhni rabbihim min kulli amri, malaika hao hawateremki kwa amri yao, bali wanateremka kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salamun hiya hata matla'il fajr, amani hutanda mpaka kunapopambazuka. Ndugu yangu Muislamu, usiku wa Lailatul Qadri tutaujua vipi? Sallallahu alayhi wasallam anatueleza usiku wa Lailatul Qadri tutaijua katika namba za witiri. Na duniani namba ni mbili, kuna namba shufa na namba witiri, kama gisi Allah anasema katika Suratul Fajri, wal fajr, Allah anaapia kwa alfajiri, walayalin ashri, Mwenyezi Mungu anaziapia siku 10, washafi'i walwatri, Mwenyezi Mungu anaapia shafi na watri. Shafi ni nini? Ni shufwa. Na watri ni nini? Ni witiri. Na witiri katika lughatul Faransia tunasema nombre impair. Allah tusiri na tongoza. Tunapokwenda katika namba shufwa, namba shufwa ni namba 2, namba shufwa ni namba 4, namba shufwa ni namba 6, namba shufwa ni namba 8. Hizo ni namba shufwa ambazo usiku wa Lailatul Qadri haupatikani katika namba shufwa, bali usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika namba za witiri. Namba witiri ni namba 1, namba witiri ni namba 3, namba witiri ni namba 5, namba witiri ni namba 7, namba witiri ni namba 9. Na ndiye sallallahu alaihi wasallam akatwambia itafuteni usiku wa Lailatul Qadri katika zile tariki za witri. Ndipo Mama Aisha radhiyallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, nikiupata huyo usiku niombe dua gani? Mtume akamwambia, sema hivi, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. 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 Hiyo ni dua katika ule usiku wa Lailatul Qadr. Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anatusimulia ndani ya Suratul Qadri, anasema ndani yake Mwenyezi Mungu kataja tariki za Lailatul Qadri. Je, tariki ya Lailatul Qadri ni tarehe ngapi? Tarehe 21, tarehe 23, tarehe 25, tarehe 27 na tarehe 29. Sasa usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika tariki ipi? Na ndipo Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu akasema, wanaposema neno laila, laila maana yake ni usiku, na imechukua herufi ngapi? Herufi nne. Lam fathala ya saknei lai, lam fathala laila takasirati lailati, maana yake ni usiku. Na lailat katika Suratul Qadri imerejelewa mara tatu, na ndiyo tunachukua 4 mara 3 tunapata 12. Je, namba 12 inapatikana katika ule usiku wa Lailatul Qadri? Hapana. Namba 12 inapatikana katika kumi la pili la mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kumi la kwanza ni kumi la rehma, kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni kukombolewa na moto wa Jahannam na kubashiriwa kuingia peponi. Ndipo ndugu yangu Muislamu, tunaangalia neno la pili, Al-Qadri. Al-Qadri ina herufi tano: alif lam saknal al qaf fatha qa al qa dal saknad al qad ra kasirari al qadri. Tunachukua 5 mara 3 tunapata 15. 15 fois 3 égale 15. Tunachukua 5 fois 3 égale 15. Na ndiyo je, tarehe 15 inapatikana katika ule usiku wa tatu wa Ramadhan? Hapana, inapatikana katika usiku wa pili wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndiyo tunachukua sasa 15 kuongeza 12 tunapata 27, na huyo ndio usiku wa Lailatul Qadri. Hata kimaneno katika lugha ya Kiarabu ukianza kuhesabu inna anzalna fi Lailatul Qadri, ukifika pale kwenye neno hiya, hiya ni neno la 27. Na usiku wa Lailatul Qadri mara nyingi katika Sahihul Bukhari wa Muslim, mijaladi yote, tizama katika hivyo vitabu utagundua mara nyingi usiku wa Lailatul Qadri ulikuwa unapatikana tarehe 27. Lakini sijakwambia hiyo tariki peke yake ndio usimame, bali simama siku zote kwa kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, unasubiri nini kuweza kusimama katika kuitafuta Lailatul Qadri? Dalili zake tutazijuaje? Lailatul Qadri inaanza wakati gani? Lailatul Qadri inaanza baada salatul magharibi, na Lailatul Qadri inaisha salamun hiya hatta matla'i alfajri, pale alfajiri inapopambazuka. Dalili ya kwanza, mvua itanyesha kidogo kidogo. Dalili ya pili, upepo hautokuwa mkali. Dalili ya tatu, hapata kuwa makelele. Dalili ya nne, Lailatul Qadri ili mtu aipate atapatwa na ndoto. Dalili ya tano, utaona mbala mwezi. Dalili miongoni mwa dalili zingine za kuweza kujua usiku wa Lailatul Qadri, utashuhudia nini? Utaona nini? Utasikia nini? Bali utaona siku hiyo kuna amani na utulivu uliotanda. Ndugu yangu Muislamu, tumuombe mimi pamoja na wewe Allah atujalie tuweze kuipata Lailatul Qadri katika mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani mwaka wa 2024 katika kalenda ya miladia na mwaka wa 1445 katika kalenda ya Hijiria, kalenda ya Kiislamu. Maa salam.
Elimu ya uhakika.